Lakini si kwamba ana nafuu. Miezi mitatu baadaye kukatokea kiroboto kwenye kitanda chake, kwenye godoro. Kiroboto kikang'ata hapa kwenye uti wa mgongo. Nyi! Hakuwahi kusikia maumivu, lakini akasikia kwa mara ya kwanza. Mungu alipeleka daktari bingwa kiroboto. Mungu jamani, pigieni makofi yanayoeleweka. Sio Lazima Upelekwe India. Mungu akituma daktari kiroboto, sawa. Wachaga wa Marangu. Kiroboto kang'ata hapa kwenye uti wa hapa. Nye! Kisawa sawa, akashtuka. Kikang'ata tena. Asema kusikia nasikia, lakini mkono nani atanisaidia kuondoa? Kiroboto kikang'ata tena. Anasema kikang'ata tena. Nyie hamjui viroboto, sasa mmekulia mjini. Wachache tunajua ambao ni library ya Afrika. Sisi ni mabaki wa Afrika bwana. Hebu punga mkono kama kuna mabaki. Wako wapi wanaojua kiroboto na kinavyong'ata vibaya? Wachache ndio mabaki ya Afrika sisi. Ninyi mnajua viroboto mtavijulia wapi? Mkulia Masaki, Michael Chen. Siku hizi Michael Chen haitwi tena Michael Chen, inaitwa Michael China. Shauri yenu. Halo? Kiroboto kikang'ata tena. Akasema, akaita mke wake mara ya kwanza aje amsaidie. Mke wake alikuwa mbali, hakuja. Akaita mara ya pili, hakuja. Mara ya tatu yani akang'atwa tena vibaya mno. Akasema ningekuwa na mkono Mungu kama zamani ningejikuna mwenyewe, lakini siwezi. Akang'atwa tena, akainua mkono huo ukaenda. Akaona akapiga yowe. Mke wake alikuwa huko kwenye shamba, huko mtoni huko anatafuta chakula cha ng'ombe. Akapiga yowe. Akapiga yowe ya pili, akapiga ya tatu. Akaona ameketi, akaona anaondoka, akasimama, akatembea, akapiga yowe zaidi. Sasa majirani kwa kuwa wanajua nyumba ile ina mgonjwa na tayari yowe imeshapigwa kavu ya kiume, na mke wake amesikia kule, mke wake akaamini kuna mtoto, kuna jirani mwanaume amekuja amekuta ngoma azaitie mgima mgima.